Mheshimiwa Gavana, kila wakati tunapata jambo ambalo linaumiza hii nyumba lazima tuongee. Na hakuna siku tunasimamisha mawe itetee watu wetu. Mimi nataka kusema kwamba kesi ya kwanza ambayo nataka taifa ijue, hii jamii imekuwa ikinyanyaswa kwa muda mrefu sana. Juzi wametuambia tukate mashamba yetu, tutoe ekari milioni 1 kwa sababu ya conservation na corridors. Lakini leo hii KWS wanafungia mifugo ya Wamasai, wanatuwekea mipaka katika mipaka yao ya Tsavo, wanatufanyia madharau, na hiyo madharau tunasema itafika mwisho. Director General, nilikupigia simu nikikuheshimu. Na katika jamii ya Kenya niko namba moja za watu wa kwanza ambao hawaogopi jela wala kupigwa. Mahali wananchi wetu wanaumizwa lazima nisimame. Na hatutanunuliwa na pesa wala kupigiwa masimu. Tunatangaza hapa Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 28, nitakuwa naongoza mgomo moja kubwa. Hii fence kama mtatoa, tutaambiana pale mbele. Na hiyo kutajataja kusema mkubwa amesema, hata sisi tuna mkubwa wetu Lenku na tuna Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa hivyo kama mnataka basi ile ile mambo tulipanga conservation tuvunje mara moja, mubaki na shamba lenyu, tubaki na yetu. Wanyama wakija hapa tumalizane, kama ni simba mnakata asubuhi. Hakuna kubembelezana. Na wewe contractor, nilikwambia ukinigusa sana tutaonana. Umesema hutaheshimu hii jamii, utaendelea kujenga hiyo fence. Wacha tukutane Alhamisi tujue kama Kenya ni yenyu wenyewe ama hii Kenya ni yetu na mipaka ni yetu.